Kanisa mbalimbali yako mahali hapa. Haleluya. Basi nichukue fursa hii kukaribisha wachungaji watatupungia tu. Kwa mchungaji Mwakinyemba pale kutoka EAGT, naomba tupungie. Barikiwe sana. Kwaya inaimba, amen. Kutoka kwake Yerusalemu kwaya. Tunaona kwenye mtandao tu, lakini leo tumeona live. Tuna ndugu yetu Chima Evangelist. Yeye ni rafiki tu, sio wa kanisa bali na familia. Na hata familia yake imekuja. Hebu familia Chima yetu pungie mama. Mama naomba Mungu abariki sana. Na pia naamini kwaya Injili Kwanza ipo. Ipo. Hebu sikia kwaya makofi na vigelegele kwa kwaya. Haleluya. Lakini pia tuna mchungaji pia naye ni rafiki, Askofu Mtu David Mganda. Jina langu mwenyewe sitawatambulisha, jina Bwana libarikiwe sana. Lakini nitambulisha kwaya Orphan Hope for All Nations, marafiki wetu kabisa wakubwa, naomba mtupungie. Haleluya. Hawa wanatoka Tegeta A kwa Askofu Dr. Charles Nyangalaso. Naomba tupungie. Ni marafiki kabisa. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Naamini nitaendelea kesho, wengine wataimba kesho, lakini wakati wa kumtolea Bwana, basi naomba niweze kukaribisha kwaya kutoka pale Injili Kwanza EAGT, watakuwa wanaimba. Karibu. Pia tuna MRC, hebu punge mkono, wananiangalia watoto wa nyumbani. Tunaomba Injili Kwanza na tutatoa sadaka wanao kwa kule chuke kwa pale palipokuwa kwa hapo. Wanaotoa kwa huku watapita huku, wataenda huku na wengine watapita hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni siku ya kwanza ya kongamano letu na wahubiri tayari wako tayari kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na utatoka kwa muda, kanisa hili tunazingatia muda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio moja ya core values zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba niwakaribishe. Karibu. Kama mpo tayari. Amen.
Makofi na vigelegele kwa waimbaji. Makofi na vigelegele kwao. Amen. Hii naiona ni ibada ya washindi. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu bila kupoteza muda kwa ajili ya matoleo, na baada ya hapo kuna kitu pia nitakwambia naenda kufanya. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya neema ya ajabu na ya pekee ambayo Mungu umetukirimia. Tunakushukuru kwa sababu watu wako wamekuja nyumbani mwako na Bwana wajaja mikono mitupu. Kile ambacho Mungu umewabarikia na kwa moyo wa kupenda na moyo wa shukurani wamekuja kunyoshea mikono kukutolea. Naomba uipokee sadaka na ukabariki kazi zao na mipango yao kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru. Na mtu mmoja nisaidie kusema amen. Wangapi wanayo furaha jioni ya leo? Sasa kabla sijakufanyia kitu cha ajabu, naomba tukabe vile viti vya mbele. Wale ambao mko nyuma mkabe tu viti vya mbele hivi ambavyo vipo hapa, ili kamera ikae vizuri, maana tuko live. Bwana asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda, wiki hii ni wiki ya kumzalia Bwana matunda. Wakati ninamleta mtumishi wa Mungu, baba yetu Askofu Mkuu Dr. Charles Jangala Soni anapokuja, nataka kusikia kigelegele ambacho sitawahi kukisikia tena. Basi kama uko tayari katika wiki ya kumzalia Bwana matunda, naomba unisaidie kusimama kwa miguu yako wakati ninapomleta askofu mkuu. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Bwana, makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tayari nimeshapata na zawadi. Hapa ni pazuri sana hapa. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu. Kongamano hili ni kongamano la kimataifa. Amen. Na leo linaanza. Kama mlivyosikia, kama mlivyotangaziwa, kama mlivyoelezewa, leo linaanza rasmi. Bwana asifiwe sana. Mimi niko hapa kulianzisha, lakini nitaendelea, maana ni kongamano la ajabu sana, lina walimu wengi tena wabarikiwa, watu ambao wana mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo panga, usipange kukosa, panga kutafuta na marafiki na wengine uweze kuwaambia wasipitwe na jambo hili jema. Bwana asifiwe sana. Basi mimi nashukuru Mungu. Nataka niimbe kwanza kabla sijaleta ujumbe wa siku ya leo.
Kanisa niliyekuja naye pamoja na mke wake aweze kuja tu hapa wapungie mkono. Huyu ni mzee wa kanisa na yule ni mke wake. Mungu awabariki sana. Asante. Asante sana. Niwatambulishe pia kwaya ya Roy popote mlipo. Njooni hapa msimame hapa. Roy, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja. Na hapa ni nyumbani kwenu, mnajua. Kwaya Roy hapa ni nyumbani kwenu. Mwenyekiti wa kwaya ni huyu hapa, na makamu wake mwenyekiti ni yule pale. Kwa hivyo kale kwa mpango Bwana, ongea na huyo hapa. Huyu ndio kila kitu. Na lolote atakalo kuambia ukubali, umesikia? Haya, asanteni jamani, Mungu awabariki sana. Asante. Basi nataka niimbe alafu tutaendelea. Kuna kawimbo hapo kanasema kanisa, kama utakaona leta. Ule wimbo ule ulikuwa umeanza ule. Mwingine. Ndio. Tuimbe wote na kucheza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku yetu ya furaha kabisa. Kama nilivyokwisha kukuambia, kongamano hili linaendelea mpaka Jumapili. Amen. Mimi nimekuja kulianzisha tu, lakini wapo wanaokuja nyuma yangu. Sema amen. Akiwemo baba wa kiroho wa kanisa hili, ni rafiki yangu kuliko mnavyofikiri. Kwa hivyo jiandae, kaa mkao wa kubarikiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Alafu ukumbuke hiyo Jumapili sasa, mambo mengi ya baraka yatafanyika kwenye madhabahu hii. Usipange kabisa kuwa na mambo mengine siku hiyo. Amen. Na zile Jumatatu msisahau Jumatatu yake pia. Baada ya Jumapili tutakapoingia Jumatatu yake, si mnakumbuka? Ehe, kwa hivyo kaa kabisa mkao wa kubarikiwa kwenye kongamano hili. Nataka tuongee siku ya leo habari ya wakati na majira ya Bwana. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda kwa miguu juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli. Tafsiri ya Kiingereza inasema ghost, yaani pepo. Wakapiga mayowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii na saa hii ambayo Baba tunaenda kulisikia neno lako. Naomba Bwana ukatusaidie kuweza kulielewa na kulitendea kazi, na yote uliyokusudia yakafanyike katika maisha ya watu wako. Tubariki tena Bwana katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wakati mwingi ninaposomaga andiko hili kwaga nafikiri mambo mengi sana, kwamba zamu ya nne, zamu ya nne, yaani wakati na majira ya Bwana, ni vizuri sana kuzingatia na kujua vile Bwana anavyofanyaga mambo yake. Zamu ya nne. Katika habari ya safari ya wanafunzi wa Yesu kutoka Bethsaida kwenda Genesareti, tunajifunza kanuni kubwa ya kusubiri wakati wa Bwana. Yesu kuchelewa kujibu hamaanishi amekataa. Amen. Wanasema delay is not a denial. Yaani akichelewa haina maana kwamba amekataa kukutendea. Bwana anatutendea kila wakati na kila siku anatenda, lakini vile anavyotenda, wengine amewatendea ili litokee leo, wengine amewatendea ili litokee wiki ijayo, wengine ni kwa ajili ya mwaka ujao. Sasa usipoelewa majira ya Bwana utabaki kunung'unika na kufikiri pengine kanisa hili halina upako. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya mambo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa mbali na tukio, lakini haikumaanisha kwamba Yesu hakuwepo. Yesu alikuwepo na aliwaona, maana yeye ndiye aliyewaambia tangulieni. Kwa hivyo wakaingia kwenye chombo wakatangulia. Maandiko yanatuambia yeye akaenda mlimani kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwepo wake Yesu uko dakika zote, awe hapa au hayuko hapa, yeye yupo tu siku zote. Wakati ule alikuwa amewaambia waende kwenye chombo na watangulie, na yeye akaenda kuomba, lakini alikuwa yuko pamoja nao na alikuwa anawaona. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ana majira yake. Katika semina hii, kongamano hili, taka sana kujifunza neno, uweze kuelewa, ulishike neno ili hata utendaji wake utakuwa rahisi. Amen. Kwa sababu Mungu anafanya mambo lakini kwa wakati wake. Nataka nikwambie kile kitu ulichomuomba Mungu alishakupa, kinasubiri tu wakati. Haleluya. Geukia jirani mwambie ni swala la wakati tu. Wakati wake unafika, na ukifika hakuna atakayezuia. Sema amina. Nasema sema amina. Maana hivyo ndivyo Yesu anavyofanya mambo yake. Tunaona wakati alipokuwa duniani, tukisoma kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 3 alafu na wa 6, yaani wa 3 alafu tunaruka tunaenda mstari wa 6. Angalia neno linasema, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozitenda. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu. Sema amina. Nasema sema amina. Yaani wakati wa Mungu ni wa muhimu sana, ni wa kuzingatia sana. Usipojua wakati wa Mungu, kila mara utaona kwamba hapo ulipo hakuna neema, hakuna Mungu, hakuna upako, mchungaji hana upako, hana nguvu za Mungu. Wacha nikwambie, kila kitu kina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kanuni alizozitumia Yesu kufanikisha huduma yake duniani ni hii kanuni ya wakati mwafaka wa kutenda jambo. Kwenye Yohana sura ya 2 na mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Bwana asifiwe sana. Jamani, nasema Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mmoja yuko kwa mbele za Bwana ili kupokea, na hiyo ni haki yetu kabisa kupokea. Sisi ni watoto wake, amen, na yeye ni baba yetu. Ni haki yetu kabisa kupokea. Na mimi nakwambia Mungu ameshakupa hilo gari, unalo tayari. Unasubiri muda tu. Mungu ameshakupa kila kitu unachokihitaji, unasubiri muda tu. Ni swala la muda tu jamani. Bwana anatenda hakika. Yaani huyu Mungu ni anayebariki, Mungu ni anayebariki. Anagusa, anainua. Ni swala la muda tu. Amen. Yaani ni swala la muda tu. Kila kitu unacho tayari, kinasubiri tu muda ili kiweze kukufikia. Haleluya. Hata Mungu anatembea na wakati, yaani anafanya mambo kwa wakati. Mambo ya wakati unapofika vitu vinaachiliwa. Kisoma Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4, anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Alitabiriwa. Najua Yesu alitabiriwa kuwa atazaliwa kabisa. Unabii utabiriwa, na Isaya walitabiri, mpaka kina Balaamu walisema. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka, wanazuoni wanasema ilichukua miaka zaidi ya 700. Yaani tangu itabiriwe mpaka Yesu kuja kuzaliwa miaka zaidi ya 700.
Yaani watu waliokuwa wakati huo wanasubiri atazaliwa walingoja sana, lakini wakati ulipotimia Yesu alizaliwa. Sema amina. Nasema sema amina. Inawezekana hapa kuna wabunge hapo, wakati ukitimia tu unaenda kwenye kiti chako cha ubunge. Nasema naona hapa kuna watu wakubwa hapo, wakati ukitimia tu unaenda mahali pako. Haleluya. Inawezekana wakati wako ndio kongamano hili, maana si kwa mikiki hii ya kuliandaa kongamano hili. Nakwambia kongamano hili liko limekaa kimkakati, na ni kimkakati kwa ajili yako wewe. Huu ni wakati wa Bwana. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Tambua majira ya kujiliwa kwako. Haleluya. Gusa mtu mwambie tambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa muktadha huu ninaona umeshapewa kila kitu. Nyumba umeshapewa, gari umeshapewa, kazi umeshapewa, ndoa yako tayari, lakini inakupasa kusubiri wakati wa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Na sisi tunajua kanuni ya Bwana, tunajua alisema atarudi. Amen. Sasa wengine wanasema mbona harudi? Wewe ukichelewa chelewa, endelea kujiandaa, maana wakati ukitimia tu huyo hapo umefika. Na tunaondoka. Haleluya! Mungu anaenda na wakati wake. Mungu hatikiswi na machozi yako. Mungu hatikiswi na kilio chako. Anaangalia muda wake na majira yake ili atende kwa majira yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa Marekani. Nilikuwa nimehudhuria kongamano moja pale Marekani. Na mhubiri mmoja mwanamke ni nabii akaniita. Akaniambia, naona mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kukufanyia katika nchi yako. Kule kwenye nchi uliyotoka. Kuna mambo Mungu anaenda kutendea makubwa. Mambo makubwa. Yaani kuna utukufu fulani unaenda kuwa nao katika nchi hiyo. Lakini itakubidi usubiri. Itakubidi usubiri wakati wa Bwana. Maana kuna watu watakao kuthibitisha. Wakati huo ukishafika ukathibitishwa, basi mambo yataanza kutokea. Haleluya. Jamani nasema haleluya. Huo ulikuwa ni mwaka 2009. 2009 nikiwa Marekani. Baada ya kurudi mwaka 2010, jopo la maaskofu likanithibitisha kunisimika kuwa askofu mkuu. Jamani, Bwana asifiwe. Baada ya hapo nikaona mambo yameanza kutokea, kanisa yanafunguliwa, makanisa ya matawi yanafunguliwa, majimbo yanazaliwa. Yaani Mungu ni Mungu wa wakati jamani. Bwana asifiwe. Kila unachokihitaji tayari unacho. Yaani unacho, wewe subiri tu muda. Usiwe na haraka, kwa Mungu wetu hakuna haraka. Kila kitu unacho tayari, lakini muda ukifika utakiona kimetokea. Amen. Nakumbuka nikiingia jiji la Dar, nilikuwa na suruali moja nyeusi na ilikuwa na viraka. Na mama mmoja, yule mama Mungu aendelee kumbariki, akanihifadhi kwa kunipa chumba kimoja ambacho ni mabata yanalala huko. Kwa hivyo nikawa nalala na mabata. Yaani mabata na yafukuza yale upande ule, alafu mimi naweka jamvi upande huu. Hayo ni maisha ya kijana ambaye ameokoka. Wokovu ninao, Yesu mkubwa ninaye, na nimeingia ndani, hayo ndio maisha nayaishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kila siku mchungaji anasema wakati wa Bwana ukifika utainuliwa. Siku moja akasema utaendesha gari, akasema utalala kwenye nyumba yako mwenyewe. Na mimi kwa sababu nilijua kanuni ya Mungu, nikajua wakati wa Bwana ukifika haya yote ninayo tayari, yakifika yatatimia. Naona wewe ukiwa mtu mkubwa, kila kitu unacho tayari, Bwana amekutendea tayari. Endelea kusubiri wakati wa Bwana. Haleluya.
Nasema amen. Kwa hiyo lazima akujaze vitu vinavyohitajika ili uzae matunda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakati huo ulishapita, wakati ukafika. Haleluya. Leo sasa nina magari, sio gari tena, ni magari. Leo nina majumba, sio nyumba tena, ni manyumba. Yaani jamani, hebu geukia mtu mwambie kila unachokihitaji unacho tayari. Wewe unacho tayari, subiri wakati wa Bwana. Subiri wakati wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Yaani baada ya kujua kwamba majira yangu yanakuja, nilianza kutembea na ufunguo wa kufuli, ufunguo kama ni ufunguo wa gari, naringa nao. Kutembea nikijua tayari na gari. Unajua kuna watu hapa hawajioni kama tayari wanavyo. Ndio maana hata mambo yako ni ya kinyonge nyonge. Hata ukitembea unatembea kinyonge sababu hauoni kama unavyo tayari. Mimi nakwambia tayari una ndoa, mimi nakwambia tayari una nyumba, mimi nakwambia tayari una gari. Yameshatendeka, yamekuwa. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaangalia wale wanafunzi walipoondoka tu pale ufukweni, wakaanza safari yao. Biblia inasema upepo mkali ukatokea. Na hiyo ilikuwa ni jioni wapendwa. Ilikuwa bado haijawa usiku. Ilikuwa ni jioni. Wameondoka tu, wamefika kama maili 3.5 kutoka ufukweni. Upepo wa mbisho ukawatokea. Upepo ukaanza kuwazuia wasiendelee. Upepo ukaanza kuwapiga wasiweze kupenya. Mimi ni mvuvi, nimewahi kuvua. Najua maana ya huu upepo wa mbisho. Bwana asifiwe. Upepo wa mbisho unakujaga, unakupiga kwa mbele kukurudisha kule ulikotokea. Kama ulikuwa umekwisha vua, sasa ndio unakuja sasa na migebuka yako, unakuja una samaki zako, upepo unatokea, unakupiga kukurudisha kule kilindini, unakurudisha. Alafu upepo wa mbisho una nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo ukija huo upepo kazi yake ni kukurudisha. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo tunaona wanafunzi hawa upepo uliokuwa unawarudisha, na Yesu aliwaona na alijua yanayowapata, alielewa kabisa. Maana kwenye Marko sura ya 6 mstari wa 47 na 48 maandiko anasema, kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Zingatia hapa, akawaona wakitaabika. Yaani sio kwamba Yesu haoni, hakuoni. Yesu yupo. Yesu anaishi, yuko hai. Amen. Na anakuona, anajua. Na ndio maana alishaseti kila kitu, akakiweka kwenye wakati wake. Wakati mwafaka ukifika, kila kitu kinatokeza. Maandiko yanasema akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari. Jamani, Bwana tusaidie sana. Biblia inasema zamu ya 4 ya usiku Yesu akaja. Sasa zamu ya kwanza, wakati ule wa Agano Jipya, wakati ule wa Biblia, majira yalikuwa yanatambulikana kwa kuzigawa nyakati. Palikuwa wakati kwa zamu, kwa zamu ya kwanza, zamu ya pili, zamu ya tatu na zamu ya nne. Hivyo ndivyo muda ulikuwa umegawanyika kwa zamu zamu. Kwa hao wanafunzi walianza kutaabishwa Tangu alipokuwa kwenye zamu ya 4 ya mchana. Zamu ya 4 ya mchana ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Hiyo ni zamu ya 4 ya mchana. Hii jioni hii ndio walikuwa wanataabika. Na Yesu aliwaona wakitaabika. Aliwaona kabisa wakitaabika, wakipigwa na upepo mkali, wakitaabishwa na upepo wa mwisho, wakivurugwa na msukosuko wa mawimbi, lakini hakutokea. Bwana tusaidie sana. Sasa kama huyu angekuwa yuko hapa leo na ni mchungaji, alafu yeye ana kanisa, alafu anatuona tunataabika namna hiyo, alafu haji kutolea msaada, watu wangesemaje? Huyu mchungaji hana huruma kabisa. Kumbe yeye anajua wakati wake mzuri wa kufanya mambo mazuri. Haleluya! Jamani, mambo mazuri hataki haraka. Sema amina. Nasema sema amina. Kwa hiyo kwenye zamu ya kwanza ya usiku, hiyo ilikuwa ni saa 12 jioni mpaka saa 3 ya usiku hapo. Yesu anawaona lakini hakuja. Sio kwamba alikuwa hawaoni, alikuwa anawaona, kwa sababu yeye anafanya mambo kulingana na mapenzi yake, lakini pia kwa wakati wake. Ikafika zamu ya pili ya usiku ambayo ni saa 3, lakini bado hakutokea. Sasa Biblia inasema ule wakati wa mwisho ambao ni zamu ya mwisho, hapo ndipo Yesu akatokea. Hii sasa ni saa 9 mpaka saa 12 ya majira haya. Watu wameanza kusumbuliwa tangu jioni yake, na Yesu anawaona. Bwana atusaidie sana. Yesu alikuwepo anawaona, maana Yesu yeye anaona kila mahali, yuko kila mahali, anaweza kila kitu, na aliwaona. Lakini ashukuriwe Mungu, ilipofika zamu ambayo ni majira ya kuwaendea, Yesu akaenda kwa miguu akitembea juu ya maji. Yesu akawatokea. Haleluya! Nakwambia hivi, wakati wa Bwana ukifika, hakuna kinachoweza kusimama kuzuia. Hakuna pepo inaweza kuzuia baraka za Bwana kukujia. Hakuna mwanadamu, hakuna mtu anaweza kuzuia neema ya Bwana kukufikia. Pigia Bwana Yesu makofi. Hii zamu ya nne ni asubuhi. Ni wakati watu wamechoka, ni wakati watu wamekata tamaa, ni wakati watu wameamua liwalo na liwe. Kama ni kujinyonga, ni wakati watu wanaamua kujinyonga. Ni wakati ambao kila kitu kinaonekana hakitawezekana tena. Kumbe ndio wakati Bwana anakujia. Haleluya! Hebu mgeukie jirani, mwambie usichoke kusubiri. Mambo mazuri yanakuja. Haleluya! Mambo mazuri yanakuja, sema amen. Yaani kwenye last point kabisa, muda wa kukata tamaa, muda watu hukubaliana, wana compromise, watu wana compromise. Yaani unakuta msichana alivumilia muda wote, yaani wakati ambao Bwana anaenda kumletea bonge la handsome, ndio analichanganya, anapata kimimba. Pamekaa kimya. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe sana. Yaani ule wakati wa kukata tamaa kabisa, huo ndio wakati ambao Bwana anafika. Kama ukifika wakati wewe umekata tamaa, huo muda kaa vizuri kwa matarajio, maana ndio wakati Bwana anakuletea maajabu. Nasema pigia Bwana Yesu makofi. Walikuwa wanataabika, hawajui cha kufanya, ghafla akamwona huyo hapo. Sema amen. Ni lini hiyo sijui. Iko ndani ya uwezo wake yeye, iko ndani ya majira yake yeye, lakini kwamba atakutokea hiyo najua. Na ndio maana wanaambia watu endeni driving school, maana magari yenu yanakuja tayari. Anzeni kuchora ramani ya nyumba zenu, maana zitajengwa tayari. Anzeni kuandaa baby shower za watoto, maana mtazaa, mtabeba watoto mpaka mchoke. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna kibebo cha kuzuia. Wakati wa Bwana ukifika, mambo yote.
Ndio muda mambo hutokea. Ikifikia mahali sasa umeona sasa haiwezekani tena, huo ndio muda mambo yanatokea. Nakumbuka nikiwa Dar, wakati huo nafanya vibarua na bonda na mawe ili niweze kupata pesa za kula. Nimekata tamaa kabisa, nikapanga sasa nataka nilime nyanya, nikipata hela nirudi nyumbani. Heri nikafie nyumbani kuliko kufia Dar es Salaam. Yaani nilifikia mahali nikawa desperate, nimekata tamaa kabisa. Yaani sioni mbele, sioni nini. Nimekata tamaa. Kumbe huo ndio majira Bwana anaandaa. Siku moja nimekuja kwenye ibada, nimechoka choka, nimekuja kwenye ibada. Mchungaji akaniambia, kijana, wewe mkutano unakuja wa Injili na wewe ndio utaimbisha mkutano huo. Hey, Bwana asifiwe. Wewe ndio utaimbisha mkutano huo. Kuna mkutano hapa, wewe ndio utaimbisha kwenye mkutano. Sasa ule mkutano ulikuwa ni watu wengi wakaja pale. Sasa nikaimbisha pale na askofu mmoja akauliza, huyu ni mtoto wa nani? Jamani, Bwana asifiwe. Najua unaona kama kituko, lakini mimi nakwambia ushuhuda wangu. Huyu ni mtoto wa nani? Akamwambia, ni kijana tu. Ni kijana tu Muha. Kijana Muha tu yupo tu hapa. Haya ni wa. Ni kimuha tu yupo tu hapa. Huyu kijana nataka aje aimbishe mkutano mkubwa sana pale Kigamboni. Sasa baadaye nikaambiwa askofu anasema utaenda kuimbisha mkutano mkubwa pale Kigamboni. Hey, nikajiandaa, nikaanza kuandaa masauti, nikaanza kula limao, nikaanza kutengeneza na kula ndizi, yaani naandaa sauti. Maana nasema leo muujiza umeanza kutokea. Nikaenda pale, nilipoimbisha, kumbe kuna watu kutoka Kenya na wengine wako pale, wakaniona. Sasa na mimi kama kawaida nikawa nashika gita langu, napiga, naimba, popo si ndege wala si mnyama, usiwe kama popo, si ndege si mnyama. Kama wewe ni ndege popo, hayo matiti ya nini? Huo ni wimbo wangu wa kwanza kabisa huu. Sasa wakasikiliza. Wewe, hizi nyimbo zako umerekodi? Nikamwambia sasa mimi nitarekodi, naanzia wapi? Mimi naanzia wapi kurekodi hizi nyimbo? Sasa sikiliza, tunaenda kuandalia mpango Kenya. Tunataka tukuandalie mpango, tuandalie studio na wafadhili ili urekodi nyimbo zako. Kama naona kama ndoto, ni kama naota ndoto. Jamani, mshangilie Bwana, majira ya Bwana yakifika. Kumbuka nilikuwa tayari nimeshakata tamaa, naanza kuwaza namna ya kufanya nirudi nikafie Kigoma. Lakini sasa kumbe wakati nimekata tamaa kabisa, kumbe ndio majira Bwana ananitokezea. Haleluya. Nakwambia nauli ikatumwa, nikaenda, nikapokelewa, nikawekwa hoteli. Asubuhi nikapelekwa studio kama kawaida, nikaimba nyimbo zangu, nikarekodi albamu ya kwanza inaitwa Usiwe Kama Popo. Albamu ikaanza kuvuma hata hatujatoka studio. Maana kumbe alichukua kawimbo kamoja akapeleka redioni, kakaanza kuvuma hata hatujamaliza kurekodi. Nasikia yani zinapigwa nyimbo hata hey, njoo usikie. Bado tuko studio nasikia kwenye redio nyimbo zinapigwa za Jangala Solo. Wakaanza kusema sasa amepatikana mwamba mwingine. Mimi hata sielewi wanachoongea. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie muujiza wako uko njiani. Usikate tamaa, Mungu anakujua. Sema amina. Sema amina. Mambo yakatokea. Kuanzia wakati huo nilienda nikiwa kijana wa hovyo hovyo, lakini nilirudi kutoka Kenya nimenyoa vizuri, nimevaa vizuri, Yaani niliingia sio yule kijana tena mwenye suruali moja nyeusi yenye vilabu. Nilikuja nimebadilika hata namna ya kutembea. Sema amen. Yaani majira yakifika, muda ukifika, hata kutembea unabadilisha namna ya kutembea. Hata namna ya kula unabadilisha, hata namna ya kuongea unabadilisha. Kila kitu kinabadilika. Sema amen. Majira ya Bwana yakifika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo Mungu ana mpango na wewe, na kila kitu ambacho kinahitajika amekwishakupa. Kuna wengine hapo watakuwa wachungaji. Hela za kununua viwanja vya kanisa tayari vimeshapewa, zipo. Mambo ya vyombo vya kanisa vipo tayari, kila kitu kipo tayari. Yaani wewe angalia tu mapenzi na makusudi ya Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kufanya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kucheleweshwa majibu yako sio kukataliwa. Mwambie jirani, kuchelewa sio kukataliwa. Bwana anatengeneza njia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia na kusubiri muda wa Bwana. Mimi huwa naangalia sana habari ya Lazaro. Wakati dada zake wanapeleka taarifa kwa Yesu, Yesu alikuwa mkoa wa Perea, hakuwa Yerusalemu, alikuwa mbali kidogo. Kwa hivyo wakapeleka taarifa, na taarifa ilienda kwamba yule ndugu unayempenda sana hawezi, anaumwa. Yaani yule rafiki yako kipenzi anaumwa. Hiyo ndio ilikuwa taarifa iliyopelekwa kwa Yesu. Amen. Yule rafiki yako ambaye unampenda sana anaumwa. Yaani hiyo ilikuwa maana yake nini? Maana yake ni emergency. Yaani ukisikia tu taarifa hii, njoo mara moja ufanye kitu. Amen. Jamani, Bwana atusaidie. Na Yesu alipokea taarifa hiyo. Baada ya kupokea taarifa hiyo, hakwenda. Siku ya pili hakwenda. Na ule umbali uliokuwepo pale ulikuwa ni umbali wa siku nzima, kutembea kutwa, ni mwendo wa kutwa kuanzia pale ambapo wanaishi Mariamu, Martha na Lazaro mpaka Perea alipokuwepo Yesu, ni mwendo wa kutwa nzima. Kwa hiyo inaonekana walipoondoka huku nyuma alifariki. Na kwa mujibu wa kwao hawacheleweshaji kuzika. Ikitokea tu mtu amekufa ni mara moja siku hiyo hiyo kwenda kuzika. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza amekufa na akazikwa. Wao wamefikisha taarifa kwamba anauma, maana hapakuwa simu za kuwapigia njiani kwamba ameshakufa. Wao walipeleka wakijua bado anaumwa, kumbe tayari amekwishakufa na amezikwa. Kwa Yesu alijua kwamba yule amekwishakufa. Lakini sikiza nikwambie, Yesu hawakwenda wakati huo. Siku ya pili hakwenda, siku ya tatu bado hakwenda, siku ya nne ndipo Yesu sasa anawaambia wanafunzi, twendeni, ndugu yetu amelala, twendeni tukamwamshe. Ndugu yetu amelala, twendeni tukamwamshe. Wanamwambia kama amelala ataamka. Anawaambia hapana, hamuelewi nini huyu mtu, twendeni tukamwamshe. Basi akasema twendeni tukafe pamoja naye. Maandiko yanasema wakakubali kwenda pamoja naye. Unakumbuka Yesu alipoingia kule Bethania, cha kwanza ambacho Martha aliongea kilikuwa ni hiki: Bwana, kama ungalikuwako ndugu yangu asingalikufa. Hiyo inaonyesha ndio mjadala waliokuwa nao kwenye msiba huo. Walikuwa mjadala wao mkubwa ni kwamba Kwa nini alichelewa? Yaani angekuwa hapa huyu asingekufa. Yaani ana uwezo kabisa. Yesu anaweza, mimi nakwambia hakika Yesu anaweza kabisa. Yesu anaweza, usiwe na wasiwasi. Yesu anaweza kabisa. Hata mambo yakiharibika bado anaweza kuyaweka sawa. Yeye ndiye nguvu ya ufufuo na uzima. Sema amina. Maisha yako yatainuka tena, biashara yako itainuka tena, maana anaweza yeye. Yeye anaweza kurekebisha hata yaliyoharibika. Mtu mmoja apigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Huyu alikuwa ni Martha. Sasa akatoka Mariamu naye. Mariamu alipofika naye akarudia lugha ile ile, Bwana, kama ungalikuwako ndugu yangu asingalikufa. Na Yesu akanifurahisha, akauliza, mmemweka wapi? Jamani, unajua mtu akishakuwa marehemu unaweza ukasema mmemweka. Kumweka ni mtu aliye hai, unaelewa eh? Yaani wengine wanaona amekufa, lakini Yesu anaona yuko hai. Amen. Wewe jikabidhi mikononi mwa Mungu wako aliyekuumba, ndiye anajua kila kitu. Unajua kuna ripoti zingine za madaktari zinaogopeshaga sana. Wanakuambia yani hapa ndani ya wiki moja tu wewe haupo. Yaani una wiki hii ya kuishi. Hizo ni ripoti za madaktari. Huyo ni daktari, lakini Yesu anasemaje? Ripoti ya Yesu inasema wewe unaishi, hautakufa. Yaani utaishi, hautakufa, bali utaishi ili uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Nakwambia hautakufa, bali utaishi. Akasema mmemweka wapi? Wakasema njoo tukuonyeshe alipozikwa. Na mimi nampenda Yesu kwa sababu Wayahudi wanaamini kwamba maiti ikikaa kaburini siku 4, hata kama akishuka Mungu mwenyewe hawezi kufufuka tena. Hivyo ndivyo Wayahudi wanavyoamini. Inawezekana alipomfufua yule kijana wa mjane waliona huu ni upuuzi. Sasa hii nini? Kwani alikuwa amekufa? Wakaambiana, kwani kuna kufufuka hapo? Kwani alikuwa amekufa? Alikuwa bado yuko kwenye jeneza. Huyo alikuwa hajafa huyo. Kwa hivyo hawaamini kwamba kuna nguvu ya kufufua mtu akishakuwa siku 4 kaburini. Sasa ya kwanza, mtoto wa mjane bado yuko kwenye jeneza, Yesu akamfufua. Hawakuamini sana, akaona ni ya kawaida tu. Ya pili, mtoto wa Yairo, mtoto wa Yairo, mtoto wa mtumishi wa sinagogi Yairo, yeye alikuwa bado hajawekwa kwenye jeneza. Yesu akafika akamfufua. Inawezekana Wayahudi waliona hapa hakuna muujiza wote. Inawezekana ilimfikia mpaka Yesu na akasikia wanapojadili na akasema sawa sawa. Sasa alipopata taarifa ya Lazaro, kumbuka alivyosema ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mwana wa Mungu. Haleluya! Unajua kuna wakati tunafikiaga viwango mpaka watu wenyewe wanaona hata kama Yesu akifanya chochote, hii haiwezekani tena. Mimi nakumbuka gari yangu ya kwanza, kuna mtu alikuja akaigusa hivi, akagusa gari. Baada ya kugusa akaniuliza, ni ya kwako? Nikamwambia ni ya kwangu ndio. Nikatoa mpaka ile plate number, ile nani, ile kadi ya gari, ili aone jina kabisa limeandikwa ni ya kwangu. Unajua alichosema? Alisema kama Jangalason amenunua gari, hakuna maskini duniani hawezi kuendesha gari yake. Sasa hii ina maana walikuwa wameshaniweka kwenye viwango, wakanipima, wakanigawa, wakaona huyu ndio wa maskini wa kutupa.
Kabisa. Haleluya. Hayo ni ya wanadamu, lakini Yesu anakuona ukiwa tajiri. Yesu anakuona ukiwa mfanyabiashara. Yesu anakuona ukiwa na huduma. Yesu anakuona ukiwa na watoto. Yesu anakuona ukiwa na ndoa. Yesu anakuona. Nasema Yesu anakuona. Pokea neema yako imekuja katika jina la Yesu. Ya wanadamu ni wanadamu, mwachie Yesu afanye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, mmemweka wapi? Wakampeleka. Tunaona sasa wakati huo walipofika pale, akawaambia ondoeni jiwe. Walileta viswahili vyao, ananuka, haiwezekani. Kwa nini anasema ananuka? Ni kwa sababu siku nne wanajua haiwezekani tena. Sasa ili asiaibike, basi watumie hekima ya kusema ananuka, tuachane na haya mambo, maana walijua hii ni aibu ya Yesu, maana ni siku nne zimeshafika, haiwezekani tena. Hivyo ndivyo walivyoamini. Lakini Yesu akawaambia, nimewaambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Ondoa jiwe. Jiwe lilipoondolewa, wapendwa, anakuambia majira yakawa yamefika. Akasema, Lazaro, nainuka uje huku. Lazaro akainuka akatembea kwa majira ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ya kwanza kaburini Yesu hakuja. Siku ya pili kaburini Yesu hakuja. Siku ya tatu kaburini Yesu hakuja. Siku ya nne ambayo wanaamini ameoza ananuka, jamani, wakisema umeoza, Yesu anakupaka marashi upya. Wakisema hauwezi, Yesu anainua viwango vyako tena. Sema amen, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Huyu ndiye Mungu unayemhubiri, aliyetoa maji kwenye mwamba, aliyepasua maji bahari, watu wakapita katikati yake. Huyu ndiye Mungu naongea habari zake, amekutendea tayari. Yaani kila kitu unacho tayari. Sisi tuliookoka tuna kila kitu tayari. Yaani Mungu amekwishakupa kila kitu, kipo, kinasubiri tu majira na wakati wa Bwana kitafika. Nimesikia amina chache tu jamani, nasema kitafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliyesemekana ananuka, ukisoma kwenye sura ya 12 utamkuta yuko kwenye high table, anakula kama mheshimiwa. Miongoni mwa waheshimiwa wamekaa kwenye meza high table. Haya. Jamani, Bwana asifiwe. Wale waliosema unanuka, ngoja waone maajabu ya Bwana Mungu wako, ngoja waone muujiza wa Mungu wako. Yawezekana kwenye kongamano hili Bwana atakuinua, maana wakati wa Bwana umefika, naye amekujia. Mungu wa wakati wako, usichelewe, maana wakati ni huo. Haleluya! Hebu simama, mpe mwenzako high five kubwa, piga high five, mwambie majira ya Bwana yamefika. Mwambie majira ya Bwana yamefika. Haleluya! Majira ya Bwana yamefika, na majira ya Bwana yakifika hakuna mjadala. Haleluya! Hebu kaa kidogo. Majira ya Bwana yakifika hakunaga discussion, hakunaga kujadiliana. Haleluya! Nasema haleluya. Narudia, nasema haleluya. Majira ya Bwana yakifika hakunaga kujadiliana, mambo yote yanakuwa settled. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wakati watu wakikuangalia wanakutolea maneno wanayojua wao. Hakuna siku naikumbukaga kama siku mchawi mmoja alinilaani kwa sababu eti mbuzi wa baba wamekula mahindi yake. Akanishika yule mchawi akanichapa makofi, alafu akanilaani akasema utakufa bila kufika Tabora. Unajua Watu wa kule mwisho wa reli, yaani wakati huo sisi mtu akitoka Tabora unatamani umpe mkono, yani umshike kabisa kwa mkono, sababu amefika Tabora. Yaani wewe umeweza kufika TBR. Yaani unamuona ni kama mzungu kabisa. Yaani sasa yeye kwa sababu alikuwa na upeo huo, yaani akili zake zote ilikuwa ni Tabora ndio upeo wake. Akanilaani kwamba utakufa bila kufika Tabora. Apenda na ngoja nikukumbushe. Hii nilikumbuka siku moja nilipokuwa Marekani. Niko na ubiri na ombea wazungu. Ndipo nikakumbuka kurogwa na mchawi kwamba sitafika Tabora. Nikaanza kuja, yule mchawi ni mjinga kabisa. Hapo ni wapi? Mbona niko Marekani sasa na mimi hapa? Waliosema haiwezi, ngoja waone maajabu. Waliosema haiwezekani, ngoja waone maajabu. Waliosema ni bure, ngoja waone maajabu. Maana majira ya Bwana yakifika, anafanya zaidi ya bulldozer, anang'oa visiki, anang'oa mawe. Hakuna cha kumzuia Bwana kutenda. Sema amina. Majira ya Bwana yakifika. Mmoja akaimba, muda ukifika nitabarikiwa, muda ukifika. Haleluya. Yeremia 31 mstari wa 4. Mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa, Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Haleluya. Jamani, nakutangazia haijawa mwisho. Haleluya. Bado Yesu yuko enzini, haijawa mwisho. Haijawa mwisho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema Bwana wajua walio wake, na wewe ni mali ya Bwana na anakujua. Anakujua kabisa, yani anakuelewa vizuri kuliko wengine wote wanavyokuelewa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Majira ya Bwana yakifika, kila kitu kinajiseti. Kwa hivyo ni vizuri kutuliza mawazo yako. Ni vizuri kutulia. Watu wengi wamekuwa wakikimbia kanisa, wanasema eti hapa hakuna neema, eti mchungaji ameniombea wala sipokei. Sikiza nikwambie, acha kuwalaumu wachungaji. Yaani anayebariki sio mchungaji, anayebariki ni Yesu mwenyewe. Sisi tunasimama kwa niaba yake tu. Tuna ujasiri kwa sababu hawezi kutuangusha. Ndio maana tunasimama kukuombea, wala hatuna wasiwasi kabisa. Haleluya. Tunajua anatenda na anaweza kutenda. Amen. Kwa hivyo kama mambo hayajatokea, sio kwamba hayapo, sio kwamba hayapo tayari. Yanakuwa tayari yameshatokea, isipokuwa yanasubiri wakati yadhihirike. Ni swala la muda tu. Haleluya. Ni swala la muda tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Palikuwa binti mmoja kanisani kwangu wakati bado nikiwa Riverside. Alikuwa anasumbua sana. Alikuwa anaona ni kama vile amechelewa kuolewa. Na mimi nikamhubiri, nikamwambia wakati wa Bwana ukifika wewe mwenyewe utashangaa. Maana Mungu anaenda na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatembea na majira yake. Mimi nikamwambia wewe usiwe na wasiwasi, endelea kumwamini Mungu, endelea kumshika Mungu, endelea kumpenda Mungu. Kanisani hapa hapa muujiza wako utatokea. Yaani from nowhere utashangaa mambo yamejiseti. Na unajua wachungaji tunaongeaga na confidence. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua aliyetuita. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakwambia wewe mshirika wa hapa, wala usiwe na wasiwasi. Mambo yameshakuwa settled. Yaani ukitembea ukaona majumba ya watu na wewe nyumba yako ipo. Haleluya. Ukiona barabara inatengenezwa, ujue na wewe wametengeneza kwa ajili yako pia, kwa ajili ya gari yako. Na wewe utapita na gari yako pale ukiringa kabisa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti alikuwa ameshafikia kiwango cha kutaka kujinyonga eti kwa sababu haolewi. Kumbe kuolewa na kwenyewe ni kuzuri. Anatafuta kamba ajinyonge, eti heri kufa. Maana fulani alishaolewa, fulani alishaolewa, fulani alishaolewa. Yaani anataja marafiki zake wote. Rafiki yangu, acha nikwambie, kila mtu jambo linakuja kwa wakati na majira ya Bwana. Sema amina tena. Kwa hiyo yule binti akaonekana ni kama amesahaulika, ameachwa, yaani ni kama hayupo. Lakini wakati ukafika. Wakati ulipofika, akatokeza kijana kutoka Uingereza. Akaja, akachumbia. Na wanaokujaga na Bwana hawanaga michezo michezo ya ovyo ovyo. Yaani anayeleta na Bwana yeye ni kuchumbia, kutoa posa, kutoa mahari, kukuvika pete na kubeba. Bwana hakuna vigelegele na shangwe jamani. Akatoka kijana kutoka Uingereza, akaja akachumbia. Nikaona siku moja binti anakuja, meno yote na hesabu mpaka magego, yaani anacheka kwa furaha. Nini? Mchungaji, kile ulichosema, kumbe kweli Mungu yupo. Kwani ulikuwa unafikiri Mungu hayupo? Yaani Mungu ana majira yake. Hebu mguse mwenzako mwambie wala usiwe na wasiwasi. Mungu ana majira yake. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Akachumbiwa, posa ikatolewa, mahari ikatolewa, tena mahari, maana alikuwa Msukuma, zilitolewa ng'ombe 50. Ng'ombe ngapi? Ng'ombe 50. Huyo binti alikuwa Msukuma. Hivi ninavyoongea na wewe, binti yuko Uingereza na mume wake na watoto. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni swala la muda tu, kila kitu kimesetiwa katika wakati na majira ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Usinipite Mwokozi, unapodhuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana kwenye kongamano hili, rudia tena, mwambie usinipite. Kwenye kongamano hili Bwana atatenda mambo makubwa. Mwambie Bwana asikupite katika kongamano hili. Unapozuru Bwana Yesu, inua sauti, sema Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unapozuru Bwana, inua sauti, imba kwa imani, sema Yesu, Yesu, naomba unapozuru. Nasikia kuomba na mtu hapa. Kama unajisikia kuna hali fulani ya kukata tamaa, tembea uje hapa tuombe na wewe. Neema ya Bwana inatosha. Kama unahitaji maombi siku ya leo, tembea hapa tuombe pamoja.
Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa neema, ni Mungu wa baraka. Katika jina la Yesu, nyosha mikono yako. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, asante kwa neema yako. Kila mmoja fungua kinywa chako muombe Mungu. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa jioni ya leo. Baba Mungu, neema yako itoshe. Wewe ni Alfa na Omega, Mungu Baba wa baraka, Mungu wa nguvu, Mungu wa neema. Baba, tunaomba kwa imani katika jina la Yesu. Baba, mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako, neema yako Baba iguse. Baba, neema yako itende. Baba, neema yako ifanye kazi. Baba, acha waliodharau, acha waliofikiri haiwezekani washangazwe katika jina la Yesu. Baba, mtenda miujiza, Baba unayotendea watu wako, watie nguvu Baba katika wakati wa kusubiri, neema yako ikatoshe Baba, katika wakati wa kusubiri, neema yako ikatoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa neema, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tukiamini neema yako inatosha. Baba wa rehema, Baba wa uzima, Mungu wa nguvu, Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, Baba mtenda miujiza, wewe ni Mungu unayewajia watu wako. Baba, naomba neema yako ubariki Baba, gusa neema yako itoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tenda, Baba tenda, neema yako itoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba watendea watu wako, Baba tenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tenda, Baba tenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itoshe katika jina la Yesu. Baba tunaomba neema yako Baba, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa nguvu, wewe ni Mungu wa nguvu. Baba onekana, Baba tendea watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka shida, toka mateso, toka mwache, mwache kwa Yesu, mwache, mwache kwa Yesu, mwache, mwache, mwache kwa Yesu, toka mwache, toka mwache, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nakuweka mikononi mwako milele. Neema yako inatosha Baba. Baba ukamguse, Baba ukabariki, Baba mkumbuke, neema yako itendekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema yako itendekane Baba, neema yako Baba, wewe chelewa sio kadhalika, katika jina la Yesu, kwa majira yako Baba, tenda mapenzi yako katika jina la Yesu, tenda mapenzi yako katika jina la Yesu. Baba onekana, Baba tenda katika jina la Yesu. Baba onekana, tenda Bwana, tenda Baba, tenda Baba katika jina la Yesu. Bwana wa uzima, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Baba, katika majira yako, katika wakati wako, Baba tenda katika jina la Yesu. Tunaamini Baba, tenda watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako itoshe, neema yako itoshe, neema yako itoshe, neema yako itoshe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa uzima, Baba wa baraka, Baba wa nguvu, Baba wa utukufu, tenda watu wako Bwana, wabariki, waguse Baba, neema yako itoshe, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mikononi mwako Baba, neema yako ukafungue kwa kazi ya ndugu yangu Baba, ukatende kwa majira yako, tende Bwana, kwa majira yako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Piga tena makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Piga tena makofi kwa askofu. Haleluya. Unaweza ukaketi pale ulipo. Haleluya. Sema Bwana Yesu asifiwe. Imeanza vizuri. Imeanza vizuri. Haleluya. Hebu nipungie namna hii tena. Haleluya. Hebu tupige kelele kwa wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Haleluya. Kwa kusema hivyo, kongamano letu limezinduliwa siku ya leo, na kama alivyosema Askofu Daktari Charles Nyangalason, inaendelea mpaka siku ya Jumapili. Hizo ameni sio nzuri, inaendelea mpaka siku ya Jumapili. Kama mwanzo ndio hivi. Haleluya. Sijui itakuwaje tutakapoendelea huko mbele. Na mhubiri kutoka Malawi tayari ameshafika, tutamtambulisha. Haleluya. Piga Bwana makofi kwa ajili ya mhubiri kutoka Malawi. Hii inaitwa bandika bandua. Bandika mpaka Jumapili. Wewe utashangaa tu leo anakuja fulani, kesho fulani, mpaka tunafika mwisho. Amen. Basi nipende kuwashukuru sana wote ambao wamefika siku ya leo. Na Jumatatu, kila siku Jumatatu ya maombezi, tutakuwa na Jumatatu ya maombezi mahali hapa, na Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa sana. Haleluya. Na huu ni mwanzo tu wa King'ong'o kumuona Yesu. Na mwezi wa 10 pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, atakuwa mahali hapa Jumapili tarehe 19. Kwa hiyo King'ong'o imefikiwa. Haleluya! Maji lazima yatapanda mlima. Yatapanda mlima. Kama alivyotabiri baba askofu, kama wewe unaitegemea mtoto utazaa. Bajaji yako tayari unayo. Lazima sema hii ya kuzaa matunda, tuoneshe matunda yako mwaka kesho. Kwenye sema kuzaa matunda, mimi tunda langu ni hili. Haleluya. Baba askofu, hapa tuna mpango wa kujenga ghorofa na yatajengwa. Na mwaka kesho tunaanza msingi wa ghorofa. Kanisa hili litachukua watu 1500 kwenda mbele hapa King'ong'o ndani ya King'ong'o. Nisipende kuchukua muda sana, nimkaribishe mchungaji Mwakinyemba kutoka pale EAGT. Tafadhali mchungaji, karibu. Atatufungia kwa maombi. Wachungaji wataelekezwa kuingia kule kwenye ofisi ya pili. Wachungaji wote tutaingia kule, na kesho sema inaanza mapema saa 10 kamili, sema inaanza na 12:30 tunakuwa tumemaliza. Karibu mchungaji.
Tufunike macho. Baba Mungu mtakatifu, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ibada ya leo nzuri kabisa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo tu. Asante pia kwa kundi hili ambao leo limepokea. Naomba Bwana neno lako lisikatoke mioyoni mwetu likawe kumbusho, na kila mmoja namwachilia mikononi mwako. Tunapofika mwisho, kila mmoja ukamlinde, ukamponye, akafike salama kama ulivyomleta salama. Naomba neema yako Bwana wiki hii ikawepo mahali hapa mpaka Jumapili. Nguvu zako zikatembee, uweza wako Bwana ukatufunike. Asante na wakabidhi watumishi wako wote ambao wataendelea na semina hii na kongamano hili, ukawatumie kama vyombo tu, na mkutano wote unaweka mikono mwako, na eneo hili naliweka mikono mwako. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru, amen.